Bana, ni aje? Mambo vipi? Kama kawa. Bana, hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikung'uta upupu. Aga. Bana, nimeanguka mpaka Manzese hapa ambapo imefikia kambi ya EF Football Club wana Mbogo Maji. Nimekuja kuzungumza na Victor Akpan, kiungo wa uzuiaji wa Mbogo Maji ambaye amepita vilabu vya Simba lakini amecheza ligi kuu ya kule Zanzibar na sasa hivi yuko na EF. Victor, mambo vipi?
Poa kabisa, kama kawaida.
Kama kawa, Mambo yanasemaje?
Mambo yanaenda fresh tu, nashukuru Mungu yani. Yeah, unapambana.
Sasa hivi ushakuwa Mtanzania kabisa.
Ah, mi sio Mtanzania, mi Mnigeria.
Nigeria, lakini si hapa kama nyumbani nini.
Eh, hapo nyumbani kabisa.
Mimi nataka nifahamu wakati unakuja first time Tanzania, ulikuwa unajua kuzungumza Kiswahili? Maanake tunaona unazungumza Kiswahili kwa muda mrefu na Kiswahili fasaha tu.
Muda nimekuja Tanzania mara ya kwanza kwa kweli ni sijui kuzungumza Kiswahili. Lakini jinsi yani nimekaa, nimecheza Zanzibar, nimekaa Tanga na Coastal Union. So nimefunza Kiswahili kwa sababu Tanzania sio nchi wanapenda kuzungumza Kiingereza. Unaweza kuwa unazungumza na mtu anaona kama unamdharau kama yeye hajasoma. Yeah, so anabidi tu nifunze kwa sababu mwalimu mwingine wanapenda kuzungumza na wachezaji wote na Kiswahili. So ndio maana mimi binafsi nimepambana nijue lugha. Afu Kiswahili sio lugha kigumu sana.
Ni lugha ngumu au sio kigumu?
Yeah. Sio kigumu, kirahisi yani. Afu anategemea tu na kichwa, sema kichwa yangu kichwa kipesi kuelewa lugha ya.
Ndio. Wa Nigeria wengi ni watu ambao wameelimika zaidi. Tunaweza kusema unaweza kukuta mtu ni mcheza mpira lakini ana degree ana nini. Kiupande wako nataka nifahamu kwa upande wa taaluma.
Okay, mi nimesoma, niko na degree ya Physics Electronics. Nimesoma Federal University Dutsin-Ma, Nigeria. Yeah. So by profession I'm an engineer. By football, by divine calling, I'm a footballer today. Yeah.
Ndio.
Lakini I have a degree in physics electronics.
Ndio.
Yeah.
Huenda sasa ikatokea siku moja umemaliza sasa huko mbeleni labda hapa shirika lolote ikahitaji kukuajiri kwa profession yako hiyo ya engineering wa umeme, unaweza kukubali?
Yeah, for now kwa kweli yani so vitu na nini sana because mi kwanza yani mpira ndo kitu yani nikimaliza mpira yeah, nikistaafu mpira, lakini sasa hivi siongea kuhusu ya kustaafu kwanza.
Ukimaliza yani maanake umestaafu tayari.
Bado na motivation ya kuendelea kucheza afu na ndoto zangu pia. Lakini kwa mpande ya profession nikisema is something yani nampenda, afu siku moja na amani tu naweza nirudi ni practice yani, kwa sababu nimesoma tu vizuri afu niko na experience pale pia ya.
Ndio. Ndio. Tanzania tunaweza kuona kuna wacheza mpira wengi au wana michezo wengi sana. Ni ngumu sana kukuta mtu labda kasoma katika level yako manake akawa mchezaji mkubwa kama wewe. Lazima kama akishika elimu basi huku kwenye mpira ataanguka, au akishika mpira manake kwenye mpira hataweza kufanya vizuri. Kwako imekuwaje? Ilikuwaje? Manake umeweza kusoma na kupata elimu ya juu kabisa na mpaka ukacheza mpira katika level za professional.
Yeah, hajakuwa kitu kirahisi sana. Unajua kila kitu anaenda na wewe determination yako na jinsi yani unataka kuenda. Because mimi my dad, familia yangu wote wote wamesoma. So mimi my dad amesema kucheza mpira lazima malize degree yako then, kwa sababu muda niko Nigeria, niko nacheza daraja ya kwanza mpaka timu yangu imepandisha Premier League Katsina United, lakini kwa sababu niko chuo muda ile anabidi some matches siendi. Matches ya nyumbani ndo nacheza, wanakuja nafanya mazoezi maybe wiki moja afu nacheza. So that was how it was. Amefika muda timu amesema ah, hizo atakuwa shida, wawezi kuendelea na mimi. Afu anabidi nimaliza one year. That time niko karibia kumaliza, so niko nacheza afu naenda shule ya. It was something nafanya ya.
Ndio. Ndio. Umecheza mpaka Pemba, achana na pale Zanzibar kwa maana Unguja, umecheza mpaka Pemba kama sijakosea. Ilikuwaje ukaweza kucheza mpaka Pemba kutoka Nigeria kwenda mpaka Pemba kabla hujarudi Unguja pale?
Sijacheza Pemba, nimecheza timu moja tu, afu sijakaa muda Zanzibar because muda ile sajili ya Bongo imemaliza, so anabidi ni tafute timu kucheza kuweke mwili sawa.
Ndio.
Yeah, so muda ile nimecheza JKU From JKU nimeenda kucheza Arabuni Oman. Nimecheza Oman muda ya COVID, wame nini?
Simamisha ligi.
Wamesimamisha ligi, nchi wamefungiwa, so nimerudi Tanzania. So muda nimerudi Tanzania, anabidi nitafute team pia kucheza. So that time wana offers, lakini nimeona Coastal Union that season wana projects afu wana wachezaji wazuri. Nimeamua kucheza Coastal Union and that was the year ni Coastal umefanya vizuri sana mpaka umefika hizo finali ya FA, alafu umemaliza fasi nzuri ya ligi, so ndio hivyo.
Ndio. Ndio, ulikuwa na kiwango bora sana Simba Sports Club wakavutiwa wakaweza kukusajili. Lakini Simba hujakaa sana Akpan, kwa maana wewe unaamini ulipewa nafasi ya kutosha ama hawakustahili kukuachia mapema kukupeleka kwa mkopo?
Unajua yani hizo timu yani, unajua toka nimeondoka Simba mimi sio mtu yani naongea na media siku zote. Mpira ni kitu ya wazi yani uwanjani, so kama watu wakuoni wanaona kama huyu hatumi Simba. Muda nimesajili Simba, watu wamesema Victor sasa hivi kiwango. Hapana, it was nothing like that. Nimepata majeruhi afu muda ile timu amekuwa kwenye sehemu mbaya, wanataka matokeo, wana pressure sana, wanataka matokeo, so wameshinda kuvumilia mpaka nikae sawa.
Ina pressure.
Afu muda nimerudi nimekaa sawa, ya fasi sipati, kwa sababu you know these teams the way they are.
Yeah.
So kila nini wanapenda kikosi ile ile, alafu mpira ya sasa hivi ya hawezi
Kwani kuna ubaya mtu kupatikana kikosi kile kile kama wao wanaamini ni bora zaidi?
So shida so yani mpira ni nini ya mtu kupambania fasi yake yani. You need to show yani ya hizo fasi una mwezo yani kuzidi yule mtu mwingine.
Kuonyesha nafasi.
Alafu mtu akishindikana mtu mwingine anapewa. So kama yani kila siku yani wewe unafanya mazoezi unapambana, afu
Anapangwa yule yule.
hata hizo mechi yani team za level ya chini yani wanashinda kukupa nafasi, utacheza lini? Ndio hivyo. So mimi kule ni I don't have, sina regrets kabisa kwa sababu naona tu sijapewa hizo muda ya fasi na nizoea mazingira that time wamekuwa na haraka sana, afu muda niko na majeruhi wajatangaza Victor amepata nini kupona kurudi.
Kumbe wakati unapata majeruhi wao hawakusema, watu walikuwa wanakuona tu unakaa nje.
Ehe, watu wanaona siku hata kikosini, lakini niko na majeruhi muda ile paka Mgunda ndo amekuja akasema Victor ana matatizo fulani fulani, ehe, hivyo. Lakini bila hivyo mi sina. Sasa hivi niko poa, imekuja EF dirisha dogo, timu amemaliza fasi mzuri, umemaliza fasi ya sita.
Ndio.
Muda nimekuja EF wako fasi ya chini, umemaliza fasi ya sita. Alafu this season nimeamua tu kurudi hapo because at least hapo napata nafasi ya kucheza, alafu kitu kikubwa sana ndo mtu kuwa na furaha yani sehemu yako, yeah, una enjoy maisha alafu nini anaende, mambo mengine yanaendelea.
Una enjoy. Ndio. Mimi nataka nizungumzie hapo hapo kwenye maana ya kupata nafasi.
Yeah.
Mwalimu ambaye ulitoka naye Coastal Union, manake Juma Mgunda, ulikuwa naye Simba Sports. Watu walikuwa wanashangaa kwa nini ucheze. Ndugu yako ambaye ulikuwa naye kule Nigeria mwenzako Nelson Okwa, wakati anaondoka anasema kulikuwa na sakata kwamba Simba Sports Club kuna mwalimu anapangiwa kikosi. Hiyo ni kweli ama maana wewe mlikopo naye pale lakini mlikopo. Ni kweli kuna kupangiwa kikosi?
Mimi kwa hizo nini ya watu kusema nini, mi kwa hizo mi sijui. Mi kitu mi sitaki hata kuzungumza hizo issue kwa sababu hizo kitu ya nyuma. Lakini kila siku yani kama nimesema mpira ni mchezo ya wazi. So watu wanaona, afu wanaona teams. So wana wachezaji wengi wajapata nafasi sana kule kucheza.
Kama nane hivi.
Alafu kukaa nje muda mrefu asaidie kipaji. Kipaji ya mtu unashuka, umekaa unakaa muda unakaa kama mechi 6 7 ucheze, alafu unapewa mechi moja. Angalia mchezaji mwingine wamesajiliwa mpaka sasa hivi hawajacheza. Alafu siku moja unaweka unataka afanye nini? There's a difference between match fitness na training fitness. Kama una fitness za matches huwezi kupambana na wenzako unacheza fasi moja. Najua Yanga watu wanasema, lakini Yanga wako bora sana. Kwa sababu gani? Wanampa kila mtu nafasi Leo naona wana rotation, wana score rotation ya team hapo, it helps other players. Kila mtu anaona, kila mtu anaweza. Yeah, you can put this player today, afu anakupa matokeo. Kesho huyu anacheza paka Mzize ametoka timu gani Mzize?
Alitoka timu B akapanda na ameweza kuonyesha.
Eh? Kaonyesha watu ka prove watu wrong sana. Alafu is a very good player. Watu wanaona, lakini ukikuwa kule there are a lot of players wamesajili Simba, lakini watu waoni. So hizo kitu asaidie kipaji ya mchezaji, alafu hata moral, wewe unapambana, unajua huwezi kupangwa. Hakuna timu hapo.
Hamna timu.
Hakuna mpira hata unaangalia Ulaya, hakuna timu hivyo unakaa 8 9 matches. Ana wachezaji mpaka sasa hivi yani hawajacheza mechi hata moja.
Wapo wachezaji 8.
Hata
Na jana Chilunda ndo kacheza dakika kama 3 hivi.
sasa toka amesajiliwa. So sasa hivi utasema ana kiwango gani? That's just it. You signed very good players, you leave them outside, alafu baadaye uanze kusema kiwango ya mtu kashuka. Hapana. Yeah, there's nothing like that. Kila mtu anabidi apambane fasi yake, apate fasi ya kucheza. That's football.
Katika nafasi ambayo ulikuwa unacheza wewe, amesajiliwa mtu kama Fabrice Luamba Ngoma. Watu wanaamini wengine kama wewe tu mlivyo maumbo, namna ya uchezaji wenu. Vipi wewe unamzungumziaje?
Mi kwa kweli yani mi hizo nini ya hizo timu yani mara nyingi mi si nini mechi za nini nazungumza maybe watu mi niko naangalia muda ile ndio Moses Phiri kwa sababu mchezaji mzuri naangalia yeye sana, is a very good player, yeah. Lakini kwa yule mi sijakaa ni tizama nini zake, hapana, sijaangalia
Umwangalie. Hujawahi kumwangalia kabisa. Kwa hiyo mechi za Simba uangalie.
mechi za Simba, niko busy na timu yangu napambania
Sana utaweza kumkabili vipi kama uangalie mechi zake?
eh? Ana mechi nimeangalia, lakini mechi nimeangalia, bahati mbaya amekuwa so yeye amecheza. I think mechi na nani sijui wamecheza na hizo team kutoka Dynamos. I think the first it was Kanuti I think nimesahau hizo mechi. Ana mechi mbili na hisi nimeangalia this season because most times unafanya mazoezi afu muda tena kukaa kuangalia hapana, sina.
Umemzungumzia Moses Phiri lakini hapati nafasi sana na umesema ni mchezaji mzuri.
Yeah.
Kwa namna ambavyo pale unaangalia labda katika line up ya Simba, Boko amepata nafasi, Jean Baleke, lakini Moses Phiri hapati nafasi.
Big player.
Shida nini?
Mimi ukinizungumza EF sasa hivi nitaanza kukuliza, lakini mi siko Simba sasa hivi, so yeye nimuulize kuhusu timu yangu.
Wewe ni mchezaji ambaye unafikiria unaona wachezaji wenzako.
Mi nimekwambia Moses Phiri is a good player, is a very good player, he can score with his right foot, he can score.
Nimekuuliza kuhusu mchezaji.
Hakuna mtu hata wewe binafsi yani umetizama Phiri, is a very good striker.
Sana.
Yeah, so mtu ya kuzungumzia sana kwa sababu amenyonyesha watu ya uwezo wake, hata watu wana wasiwasi na uwezo wake.
Ubora.
So kitu ya kwanza kusema Moses Phiri, hapana, ana kiwango kibora sana, lakini it's football sometimes. Unaweza kuenda sema kukataa, uende sehemu nyingine akukubali. So kama maybe it's not now, maybe later on, maybe he will get a chance because kila mwalimu ana choice yake. So mwalimu akukataa, huwezi kusema mimi akuchokia, hapana. Dizo maisha ya mpira. Sometimes unaenda sehemu vitu ana mwalimu anakukubali, muda mwingine unaenda sehemu nyingine mwalimu akukataa. It's football.
Target ya Victor Akpan kwenye msimu huu hapa yupo EF, target yako nini?
Target yangu last season umemaliza nafasi ya sita. This season tunataka kunyonyesha watu ya so kwa sababu most jinsi umeanza season watu wanaona EF ya last season wako bora zaidi na lakini hizo mechi ya juzi watu wameona kitu unaweza kufanya, kwa sababu I believe Yanga wamekuwa wanapiga watu ngapi? Tano tano, ehe. So hii ligi ngumu sasa hivi, kila timu wamesajili wachezaji wazuri. Sisi una ma experienced players, umeona Never Tigere, umeona Kamchia Hamza, wachezaji wazuri sana. Afu I believe yenu utamaliza fasi mzuri sana more than last season, top 4 Mungu akijaliwa ya.
Cha mwisho cha kumalizia ambacho unaweza kuambia watazamaji wa Tanzania ambao wanakufuatilia na wanakukubali sana pale.
Kama shabiki wangu mi nasema siku zote ni support na dua yenu, and wengi ni wananipigia simu, wengine wananitumia message. I really appreciate.
I love them na nampenda wote. Na anasemaje? I love you all.
Nawapenda wote.
Nawapenda wote sana, nashukuru.
Kwa kinyumbani, in your language unaweza kusemaje? Yeah, in your language kwa kinyumbani.
Ina son ku sosai. Ina son ku sosai. Hey, that's Nigerian this thing.
Okay, Igwe. Shukrani sana. Bwana, huyo ni Victor Akpan ambaye alikuwa anazungumza mambo mengi sana kuhusiana na safari yake ya soka nchini Tanzania, lakini anasema kikubwa bwana, yeye ni engineer wa umeme, manake ana degree ya engineer wa umeme ambayo ameipata kule kwao nchini Nigeria kabla ya kuja kucheza soka hapa nchini Tanzania. Hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe.